Kuamsha salama, tuzidi kuomba ulinzi, neema na baraka zake, akatusimamie, akatembee nasi katika siku nzima ya leo. Kila mmoja wetu amefika katika adhimisho hili akiwa na nia, tunawaalika nia hizo tuzilete mikononi mwa Mungu, tuzilete katika altare ya Bwana na tumuombe Yesu mwema atujalie, atukirimie kadiri ya mahitaji yetu na yale ya wenzetu walioomba tuwaombee. Pamoja na nia zote hizo, tuungane na wenzetu wenye nia zifuatazo. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyoijalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani, pumziko la amani mbinguni. Kristina anaombea marehemu Edmund Baltazari, Cyrus, Theodori, Edmunda, Gervas na ukoo wote wa Edmund mtoka mbali, pumziko la amani. Wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba, pumziko la amani. Walei wa Kalosa wanamwombea marehemu Feliciana Mushi, pumziko la amani. Maria Kivamba anamshukuru Mungu kwa zawadi ya afya anayomjalia yeye na familia yake. Anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha kwa kuongeza mwaka mwingine. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anamuomba amlinde maisha yake ya ujana. Kwa ndugu yetu huyo anayetimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa, tumpongeze kwa makofi. Tunakuombea neema na baraka za Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa marehemu tunaowakumbuka, raha ya milele wape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Tukitambua kwamba sisi sio wakamilifu mbele za Mungu, tuanze ibada hii kwa kujuta dhambi zetu ili tupate kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, umetufanya kuwa viumbe vipya kwa njia ya mwanao pekee. Uwe radhi kuzitazama kazi za huruma yako, na katika ujio wa mwanao ututakase na kila doa la kale. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Sefania. Bwana asema, ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji wa udhalimu. Hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi, waliombao dua, yaani binti za watu wangu waliotawanyika, Wataleta matoleo yangu. Siku ile hutatahayarika. Somo la kitabu cha Mwanzo. Siku ile Yakobo aliwaita wanawe akawaambia, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Neno la Bwana. Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na wingi wa amani milele. Atasitawi na wingi wa amani milele. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na wingi wa amani milele. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa wa watu, atawaokoa wahitaji, akamseta mwenye kuonea. Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma, na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na wingi wa amani milele. Jina lake na lidumu milele, pindi ling'aapo jua, jina lake liwe na wazao. Mataifa yote na wajibariki katika yeye na kumuita heri. Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na wingi wa amani milele. E hekima ya aliye juu, unayepanga yote kwa nguvu zako na utaratibu mwema, uje kutufunza njia ya busara.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Ni Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 17. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Perezi na Zera kwa Tamari. Perezi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu. Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria, Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi na vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi leo ni tarehe 17 kama nilivyosema jana, tunaanza kipindi cha pili cha Majilio ambapo tunaanza kwa kupewa Habari za kuzaliwa kwa Yesu. Tunapewa habari za ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwinjili Mathayo anataja uzao huu wa Yesu kutoka kwa Ibrahimu, kuonyesha kwamba Mungu anatukumbuka kile alichosema na Ibrahimu kwamba kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa, anakwenda kukitimiza, kwa sababu ni kutoka katika uzao wa Ibrahimu mpaka kwa Daudi mpaka kwa Yesu ndipo Masihi anapotokea. Ukiangalia zile ukoo, hakukuvunjika chochote tangu kwa Ibrahimu mpaka Yesu anakuja kuzaliwa. Maana yake Mungu anatukumbuka, Mungu hajatusahau. Lakini cha pili, Mungu anatutumia sisi kama milango ya baraka kwa watu wengine. Mungu kamtumia Ibrahimu na akamwambia Ibrahimu, kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Ndugu wapendwa, huenda Mungu amekuinua na ameniinua mimi katika wito fulani ambao ametaka umtumikie ili ukawe sehemu au lango la baraka zake kwa watu wengine. Wajibu wetu ni kukubali wito wa Mungu na kuishi kadiri ya mpango wa Mungu, kama Ibrahimu alivyopokea wito wa Mungu, japokuwa alikuwa ni mpagani, Mungu akamstahilisha kutoka kwenye upagani wake, akamwahidi baraka, na kupitia kwake sisi sote tumebarikiwa. Masihi amekuja kwetu kwa sababu Ibrahimu alipokea mapenzi ya Mungu na akaishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ninyi ni wana wa ahadi. Mnapaswa kutambua Mungu ameweka ahadi nyingi kwenu kwa ajili ya kwenu ninyi wenyewe, kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya ukoo zenu, kwa ajili ya vizazi vyenu vyote. Ili baraka hizo ziweze kupita na kwenda kwa watoto na wajukuu zetu, lazima sisi tuishi kweli kama wana wa ahadi, tuishi maisha matakatifu na maadilifu, tumpende Mungu na tumwamini Mwenyezi Mungu kwamba daima anatukumbuka na kila anachoahidi katika maisha yetu kwa ajili yetu na wengine anakwenda kukitimiza. Tangu amesema haya na Ibrahimu mpaka Yesu anazaliwa ni miaka 1600, na ni vizazi vingi sana vilipita hapo katikati, ndipo anakwenda kutimiza. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu daima kwa ahadi zake, na ahadi zake ni ahadi zilizotimilifu, zitatimia kwa wakati wake. Katika sehemu hii pia tunasikia kuna wanawake wanaingia huko katikati katika historia ya uzao wa Yesu. Tena wanawake sio wanawake tu, ni wanawake wapagani. Kwa hivyo tunaona jinsi Mungu anavyofanya kila jitihada mpango wake usife. Sisi mara ngapi tunabeba mpango wa Mungu na hautufii mikononi mwetu? Mara ngapi familia Mungu alionipa inafia mikononi mwangu? Mara ngapi wanajumuiya niliyopewa na Mungu wanapotea mikononi mwangu? Mungu hataki mpango wake ufe, na ndivyo anatuambia na sisi, kila mpango Mungu aliweka kwenye maisha yako hataki ufie mikononi mwako. Anataka wewe au mwanao au mjukuu wako ahakikishe ahadi ile ambayo amekupa inatimia. Ninawaombea ndugu wapenzi, daima mipango ya Mungu isije ikafia mikononi mwetu. Anatuchagua sisi ni viumbe dhaifu, mimi kama padre si mkamilifu, ninyi kama walei sio wakamilifu, kama masista sio wakamilifu, lakini anatustahilisha ili mpango wake usije ukafa, mpango wa ukombozi wetu sisi wenyewe na mpango wa ukombozi wa watu wengine. Mwenyezi Mungu awabariki ili mpango alioweka juu yako ukatimilike, ili neema na baraka alizoziweka juu yako zikawe sehemu ya kuwamiminikia wengine kupitia sisi kama malango ya baraka hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ee Bwana Mungu, ujio wa mwanao unatarajiwa kutuletea amani, furaha na haki. Sisi lakini tunapaswa kujiandaa vyema kwa ujio huo na kumpokea ajapo. Tutaitikia twakuomba utusikie. Utujalie sisi wabatizwa wote muungano thabiti na Roho wako Mtakatifu, ili tuongezewe hekima na ufahamu, shauri na uweza, maarifa na uchaji mbele yako siku zote, ee Bwana. Uwafariji maskini na wanyonge wanaoonewa, na uwaonye wanyenyekevu wa dunia hii kwa adili, ee Bwana. Uwapatanishe wanaogombana ili waishi kwa uhuru, amani na furaha, ee Bwana. Utujalie moyo wa unyenyekevu ili tupate kumjua mwanao na kuzaa matunda ya kazi yako, ee Bwana.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sala na dhabihu zetu sisi wanyonge zikutulize, na kwa kuwa mastahili yetu hayatoshi kitu, ututie shime kwa rehema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maamuzi ya manabii wote, Mama Bikira Maria alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na mbingu na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sikilizeni ndiyo furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu, haleluya. Ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakaporudi. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.